Kibu D, mambo vipi?
Naam kaka. Fresh kaka.
Mzima?
Poa kabisa.
Bwana, umerejea kutoka katika majeraha ambayo uliyapata na sasa moja kwa moja umerejea katika mchezo dhidi ya Azam FC na kuprovide assist nzuri kwa Elie Mpanzu. Pengine unajisikiaje kwanza kurejea tena kiwanjani?
Kiukweli najisikia furaha sana na faraja ya kurudi kwa sababu majeraha ni mabaya sana kwa sisi wachezaji. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimekaa kwa takriban nahisi wiki 2 au wiki 3. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimerudi na mwalimu aweza kuniamini kanipa nafasi. Japokuwa matokeo yalikuwa sio mazuri, lakini nashukuru Mungu binafsi nimecheza na nimetoka salama. Kwa hiyo mpaka sasa hivi najisikia niko vizuri, niko fiti kuendelea kupambania Simba yangu.
Mwendelezo wa kiwango bora kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu ni ule ule. Pengine kuna kitu gani hasa cha ziada ambacho huwa unakizingatia kabla ya mchezo?
Mi kuhusu performance mi nafikiri ni kitu tu ambacho mimi kipo kwenye akili yangu kwamba ili
Tuendelee.
Asante.
Mwendelezo,
Mwendelezo mimi nafikiri ni kujitunza tu kwanza, pia na mimi najitambua mimi ni mchezaji wa aina gani, nikiwa vipi nitakuwa na performance nzuri, nikianza vipi msimu nitakuwa na mwendelezo mzuri kila mechi. Kwa hiyo mimi muda wote najiweka kuwa fiti kuhakikisha kwamba kila mechi na perform na naichukulia kama finali kwangu, sio mechi kubwa, sio mechi ndogo. Japokuwa siku hazilingani kazini, lakini nahakikisha kwamba kila mechi naweza kufanya vizuri.
unapokuwa katika kiwango bora alafu zinatokea tetesi za kuhusishwa na timu zingine, huwa inawachanganya wachezaji? Pengine Kibu wa moto sana alafu unahusishwa na Yanga,
Yaani Kibu wa moto alafu
yaani unakuja kuhusishwa na kwamba kutokana na kiwango chako bora, pengine tetesi zinadai kwamba unasajiliwa na Yanga. Pengine wewe hizi tetesi huwa zinakutoa mchezoni ama inakuwaje?
hamna chochote. Hizo tetesi zipo, lakini ambao wanahusika nazo nafikiri ni management yangu pamoja. Mimi nipo Simba na mkataba na Simba, kwa hiyo hizo tetesi mimi hazinistui sana, lakini kama timu kubwa inakutaka mchezaji basi sio vibaya, ni vizuri. Binafsi nashukuru kwa sababu si wanaona performance yangu kwamba yule mchezaji mzuri anaweza kutusaidia, tunamtaka. Lakini mimi nina mkataba Simba, ndio mimi ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo wakinitaka wataongea na management yangu pamoja na Simba.
Kuna ule msemo unasema kuna Kibu wa ligi kuu na Kibu wa kimataifa. Huyo wa kimataifa anakuaga habari nyingine. Kunakuwa na maandalizi ya ziada au ni nini?
Zile mechi kweli zinakuwepo na utofauti mkubwa sana. Sana sana na zinakuwepo na ushindani mkubwa sana. Lakini mimi sioni utofauti, lakini kweli utofauti unaweza kuwepo kwa sababu labda Kibu huko anafunga kwa wafungi, huko anakuwa top top huko hivi, na hiyo inatokana kwa sababu ya timu tunazokutana nazo. Timu tunazokutana nazo sio timu rahisi. Ni timu kubwa ambazo lazima uwe na kitu extra. Sio kama timu ndogo kwamba yani huwezi kugundua makosa, huwezi kuona huyu mchezaji mzuri, huyu mchezaji mbaya, hamna. Lakini timu ambazo tunaenda kukutana nazo unakuta timu imekamilika. Kwa hiyo lazima utoe kitu extra ili kuonekana.
Kuna changamoto pengine unakutana nayo, maana kwenye ligi kufunga unaweza ukaprovide assist ukawa na kiwango bora, lakini Kibu kufunga kuna changamoto kidogo, hasa inaweza ikapita zaidi hata michezo minne mitatu.
Ndio.
Je, nini inasababishwa? Kukamiwa ama kukosa nafasi za kufunga zaidi na unapata za kutengeneza au ni nini?
Mimi siwezi kuzungumzia sana kuhusu hilo, lakini mimi naamini kwamba kuhusu goli, yani goli linakuja tu na litakuja kwa muda wake. Ni kweli sio kwamba eti sipati nafasi. Hata mechi ya juzi kuna nafasi nimepata, nimepiga golini, lakini goalkeeper katoa, lakini nilikuwa napiga nifunge. Kwa hiyo kama ni goli litakuja tu, litakuja. Kitu bora zaidi unaweza ukafoka sana na goli, lakini performance yako ikawa poor. Na mwalimu hawezi kukupa nafasi kwa sababu kwamba eti tunafunga, eti kwamba unafunga eti upewe nafasi ya kucheza, hamna. Basi utakuwa unapewa dakika 5 za mwisho kwa sababu unafunga. Wale ambao wanapambana zaidi kuhakikisha kwamba timu inashinda wanaendelea.
Kwa sababu unaweza ukafunga lakini timu ikashindwa. Kwa hiyo
Baada ya Coast Kibu anakuja Yanga. Ulikuwa na msimu bora sana, umefunga msimu uliopita, umeperform vizuri. Yanga huyu hapa yupo mlangoni anakaribia kugonga, ufungulie ukutane naye. Kwanza huo unajisikiaje unapoikabili Young Africans na nini hasa kinakuwa cha ziada? Maana Simba anaweza akapoteza, lakini performance ya Kibu inakuwa kwenye high quality, high tension.
sasa hivi kiukweli mimi labda nazungumzia Coast ndio inaniumiza sana kichwa sasa hivi. Ni namna gani?
Yaani Yanga wewe haikuumizi kichwa.
Kwa sasa hivi sifikiri Yanga. Sasa hivi nafikiria Coast ni namna gani?
Tarehe 8 wiki ijayo.
Wiki ijayo ndio, lakini mechi ambayo mimi naifikiria sasa hivi kwanza ni ya Coast.
Yeah.
Namna gani tutaweza kufanya kama timu au mimi binafsi kuhakikisha kwamba timu tunapata matokeo. Yanga ndio ni baada ya Coast, lakini kwa hiyo baada ya mechi ya Coast hapo sasa ndo nita switch akili yangu kwamba ni mpinzani gani na kwenda kukutana naye, lakini mpaka sasa hivi I don't care about Yanga, nafikiria kwanza Coast Union.
Lakini wewe unajisikiaje kuikabili Young Africans?
Ni mechi ambazo napenda sana kuzicheza. Ila sitaki kuzungumzia sana kwa sababu sasa hivi nafikiria kwanza Coast.
Sawa, hutaki kuizungumzia sana lakini mabeki wanaonekana kukushindwa Kibu. Hiyo mpira wa juu, hiyo mpira wa chini, Kibu atafunga
Against Coast.
against Yanga.
Sasa mimi nimekaa nimesema kuhusu Coast, kuhusu Yanga sitaki kuzungumzia sana kuhusu mechi ambayo bado sijafikia. Labda hii ya Coast hapa ndio.
Asante sana.
Poa poa.